Naamini Bwana hata sasa kwako ni Ebeneza, anakusaidia na hata sasa ameendelea kukupigania. Na wakati huu tena tutakwenda kujifunza maneno yake, na somo tutakalojifunza wakati huu tutakwenda kuangalia tabia tano za familia imara. Tabia tano za familia imara. Tutakwenda kuangalia ile Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 13, lakini nitasoma mistari mitatu tu. Na neno la Mungu linasema, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imetupasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, apendaye kufundisha, si kwa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu kujadiliwa, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajue kujitiisha watoto katika ustahimilivu. Baba, katika jina la Yesu, libariki neno hili na kuliponya na kulitakasa katika jina la Yesu, maana neno lako ni pumzi ya uhai, neno lako ni uzima, neno lako ni uponyaji. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tunapoangalia katika ile Timotheo wa kwanza na ule mstari wa 3, ya Timotheo wa kwanza, waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunamwona Paulo anamsihi Timotheo na anampa orodha ya matakwa ya kiongozi kwa namna mbili. Paulo anaelemea zaidi katika tabia na sio, anaelemea katika tabia na sifa. Kwa katika hii Timotheo tunapoangalia, tunamwona Paulo anaongea na Timothy, lakini amelenga vitu viwili kwa mtu ambaye ni kiongozi mzuri na anayefaa na anayeweza kutuongoza. Ni kwamba Paulo ametazama tabia na sifa ya kiongozi, ametazama hivyo vitu viwili. Na anasema kuliko vyote ni kwamba katika moja ya tabia ya kiongozi mzuri ni ile hali ya kuwa, ni ile hali ya kuipenda familia yake, kuwa mhudumu mzuri kwenye familia yako, lakini pia kuwa msimamizi mzuri katika familia yako. Ndio maana Paulo amelenga tabia na sifa, kwamba wewe katika familia, je, ni mtu wa aina gani? Ni mtu unaipenda familia yako au ni mtu unaichukia familia yako? Sasa tutakwenda kuangalia mambo haya matano, hizi tabia tano za familia imara. Tabia tano za familia imara. Tabia ya kwanza kabisa, huyu mwandishi anaitwa Chuck Swindoll katika kitabu chake cha Strong Family. Anaorodhesha tabia tano muhimu za familia imara. Katika mujibu wa utafiti. Anaonyesha tabia tano za familia imara. Na tabia ya kwanza kabisa ya familia imara, familia imara inajengwa kwenye jambo la kwanza kabisa, kujitoa kuwa imara. Yaani hii familia lazima iwe imara. Naposema iwe imara ninamaanisha nini? Familia imara zinaamini katika maadili ya kifamilia na kuichukulia familia yao kuwa ni kipaumbele katika maisha yao. Familia imara zinaichukua familia katika hali ya kuonyesha kwamba familia ipewe kipaumbele. Yaani watoto, mke wako, wale wawe kipaumbele katika maisha yako. Lakini jambo la pili, huyu mwandishi anasema pia tabia ya pili, Kutumia muda kwa pamoja. Ninapoongelea kuhusu kutumia muda pamoja na maana gani? Familia imara huwa na muda wa kukaa pamoja na kuzungumza pamoja na kupanga pamoja kwa manufaa ya familia. Yaani hao watu wanakaa, ina maana baba na mama lazima wakae pamoja, pamoja na watoto. Wakiwa katika hali ya umoja kama familia, ndipo wapange mambo yao ili yale mambo. Na ukitaka kuona ndugu yangu mpendwa mtazamaji, watu wengi leo waliofanikiwa katika familia ni wale ambao wamepangilia mambo yao. Mambo yamepangwa vizuri. Unakuta wazazi wanazungumza hata kuhusu watoto, namna gani watoto pia wapate elimu, namna gani pia mambo ya kifamilia au uchumi ukae vizuri, lakini wao hushirikiana na watoto wao kuhakikisha kwamba wao maisha yao yanakwenda vile yanavyotakiwa. Sasa unakuta familia nyingi zilizoendelea leo, unakuta kama baba akiwa na kampuni hawezi akaacha watoto wake wahangaike kule na kule, atatumia ile fursa ya kampuni kuinufaisha familia yake. Je, mwenzangu mpendwa mtazamaji, na wewe pia unainufaisha familia yako au umekuwa mbinafsi, umekuwa mchoyo, ne? Kila kitu ni wewe, eh? Lakini utakapokuwa umekaa vizuri na familia yako, ukagawa majukumu na vile ulivyo navyo vikawa ni manufaa ya watoto wako, lakini pia manufaa ya mke wako, wewe umebarikiwa sana. Na wewe ndiye yule kiongozi ambaye Paulo anamuongelea katika ile Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 1 mpaka 13. Paulo anamuongelea pale kiongozi bora ni mtu wa aina gani? Na leo katika nchi nyingi duniani unakuta watu wengi waliosonga mbele kimaisha, ambao wamepiga hatua na kwenda mbele, wao na familia zao unakuta wameshikamana. Mimi huwa nabarikiwa sana nikikuta baba yuko kwenye gari, yuko na mke wake pembeni, lakini pia kule nyuma kwenye viti vya nyuma unakuta kuna watoto wako pale. Kama ni kwenda hotelini watakwenda pamoja, kama ni sehemu nzuri za kupumzika watakwenda pamoja, iwe ni beach watakwenda pamoja. Lakini kuna watu ni wabinafsi, anaweza kuwa na kile kidogo alichonacho akatoka akaenda akala vizuri akafurahi, then akarudi nyumbani. Huku nyumbani ameacha familia iko kwenye hali mbaya kabisa, wakati mwingine hajaacha hata senti moja, na anaporudi nyumbani anategemea ale chakula kizuri na kila kitu kifanyike kizuri. Ndugu mpendwa mtazamaji, ipende familia yako, itunze familia yako. Mimi namshukuru Mungu kwa kunipa familia nzuri, mume wangu na watoto wangu. Namshukuru Mungu kwa kile tunachokipata. Kwa kweli familia yangu inafurahia. Wakati mwingine kukaa na kufikiria na kuwaza kwa pamoja na kusema sasa familia yetu jamani, hapa tulipofika tuende wapi? Basi tutaanza kupeana mawazo, mawazo yule anatoa wazo lile, anatoa lile, mpaka tunafikia kwenye mwafaka. Penda familia yako ili uweze kumuona Mungu akibariki kazi zako, akibariki shughuli zako. Lazima upende familia yako, uwapende wa nyumbani mwako. Mtu asiyewapenda wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Mungu atupe neema ya kuweka familia zetu katika vipaumbele vya mbele. Yaani ikiwezekana familia yako, yani uijengee misingi, uitengenezee mambo ili ikae vizuri. Kule mbele kusiwepo na kutangatanga kwa familia. Leo upo, kesho haupo. Leo unatazama, kesho utakuwa umefumba macho. Wakati ukifumba macho, familia hii unaiacha katika hali gani? Lakini jambo lingine la tatu, mawasiliano mazuri. Familia imara zinaweza kuwasiliana katika ngazi zote. Nitakwenda kuziongelea ngazi hizi kwa kifupi. Ngazi hizi kwa kifupi. Kuna yule mwandishi ambaye anaitwa Judith Bowley Wick. Anasema katika kitabu chake cha familia ambacho kinaitwa A Christian Perspective on Contemporary Home. Huyu anathibitisha kwamba familia yetu kwa kawaida huwasiliana katika ngazi nne. Huyu naye pia anaongelea. Sasa katika mawasiliano, ngazi ya kwanza katika familia kwenye mawasiliano ni namna gani wewe vipi unavyowasiliana na jamii. Kutoa salamu za jumla kwa yeyote, mfano habari za asubuhi, hamjambo. Lazima usalimie unapotoka nyumbani kwako, wasalimie wale majirani zako, wasalimie wale watu unaokutana nao ile asubuhi. Lakini ngazi ya pili, huyu mwandishi anaongelea kuhusu mabadilishano ya majukumu. Mfano unakuta unapowatuma watoto, nenda dukani kaniletee kitu fulani, then niletee hapa. Kwa hiyo familia kama familia tunasaidiana kwa mpaka tunatumia familia zetu kuagiza kitu. Labda unahitaji kitu, unaweza kuiagiza familia yako. For example, unaweza kuambia John, njoo nikutume, peleka chumvi mahali fulani. Lakini pia katika mabadilishano yanayohusiana na kazi, unaweza kuandaa kazi za kila siku. Yaani panga ratiba ya kazi, nani atafanya nini, nani atafanya kitu gani. Leo wewe utaosha vyombo, leo wewe utafanya usafi wa nje, leo wewe utafanya hiki, leo wewe utakuwa jikoni. Lakini ngazi ya tatu anasema mabadilishano binafsi, ngazi ya mabadilishano ya hisia na kushawishika. Lakini ngazi ya nne anasema mabadilishano ya mahusiano ya karibu, uelewano wa kina wa karibu wa familia. Tukifanya haya basi tutakuwa tumejenga familia nzuri zitakazomcha Mungu na kumpenda Mungu. Lakini pia kutambuana na kupendana kila mmoja, hili ni jambo la nne. Kutambuana na kupendana kila mmoja. Familia imara zinakusaidia kudumisha mapatano. Kama leo
Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na katika malisho.
tambuana kihisia na kufanya
Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na katika malisho.
sio sio watu
Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na katika malisho.
uwezo wa matatizo
Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na katika malisho.
Ambayo
Mabichi hunilaza.
sio matatizo kwa matatizo kwamba ndani ya misukosuko kuna fursa ya machozi yako haitakuhukumu. Chuki yako haitakusababisha
Sitayaogopa mabaya yoyote.
unakuta mtu kwa sasa
Gongo lake na fimbo yake yanifariji.
kiasi fulani, sasa basi mimi tatizo
Sitayaogopa mabaya yoyote. Gongo lake na fimbo yake yanifariji.
familia lazima iwe
Sitayaogopa mabaya yoyote.
lakini iweze
Gongo lake na fimbo yake yanifariji.
na kuweza kazi kazi. Lakini sio migogoro ya watu yaani familia na migogoro ya watu, kwa sababu watu wajibu wetu ukawa Mungu atusaidie sana.
Sitayaogopa mabaya yoyote.
Waandaa meza mbele yangu
Tunahitaji familia imara
machoni pa watesi wangu.
na watu imara zinajengeka kati ya shida kati ya Bwana Yesu asifiwe.
Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Mungu itakuwa Mungu aliye kwa ya maisha ya mwanadamu kama ilivyo wote kwanza ilikuwa kila kama kifungo. Mungu atusaidie
Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na katika malisho.
katika
Bwana ndiye mchungaji, Mchungaji, sitapungukiwa na katika malisho.
Vikao
Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na katika malisho.
hauchukui mtu ovyo ovyo. Lazima uulize hii familia iko namna gani. Kwa familia yako ikiwa vizuri, watoto wako watafaidi, wewe mwenyewe utafaidi, mke wako atafaidi. Familia nzuri hufungua milango ya kupata marafiki wazuri ambao watajenga kuwa na familia moja. Mungu akubariki sana. Kama familia ya Mungu tutengeneze ili tuwe familia nzuri na zenye mfano katika ulimwengu huu ambao tuko sasa. Mungu akubariki sana. Amen.